Hakuna siri, hakuna siri. Mchezo wa leo tulitayarisha kama vile tunatayarisha mechi yote tulichezwa mbele, namna moja ya kutumika, tubadilisha hata neno moja. Inafaa ku difference ya mamechi ingine, wakati tunacheza na mechi ya matimu yenye inapangiwa mu classement iko juu, difference ya kusema inabadilika na timu kama tunacheza na timu yenye iko chini sana. Sasa hii tulicheza na timu hii na timu tuliocheza wiki ile ilipita. Neno ya kwanza ni mental. Naambia wachezaji wangu mental ndio inapaswa kufanya difference katika match hii. Kama mnakuya na mawazo ya kusema kama tunacheza na timu yenyewe ya mwisho au ya mbele ya mwisho, ile ndio itatupatia matatizo. Mliona match ya Ndanda ilikuwa ni vile, hii match ya leo namna moja. Ila wachezaji wangu waliji determination, volonté ilikuwa walifanya vitu vizuri, ila kulikoseka bahati. First half tulikosa bahati, tulishambulia sana, tukakosa bahati. Second half nikawaambia jamaa, wiki inatoka kupita wakati tulicheza nani Prison. First half walikuwa wanatupiga 1-0. Match ilimalizika namna gani? 3-1. Na hapa tukarudia, najua kabisa mtaingiza na tutawina mechi. Ile ndio naliwaambia ku second half, kwa kuambia kama mnapashwa mupashwe, muko na capacity, quality ya kuweza kurudisha goli moja na kuingiza goli ya pili na kuingiza goli ya tatu. Nikawaambia mukaji, sijui namna ya kusema mkiswahili. Si vous êtes, comment on appelle ça? Si vous êtes sûr de votre qualité, c'est-à-dire mukakuwa na imani ya makalite yenu, match tunapaswa kuwina, tunapaswa kuwina. Na jinsi walifanya second half, naona kama balikamilisha mambo naliwaambia na tunawina. Haina surprise kwangu, haina surprise. Haina surprise. Kwa sababu nalisema vile alisikia. Juma, mnawaza kama mimi nasemea mchezaji hapa vibaya, mnawaza kama yeye anasikia vibaya. Hakuna. Wakati mimi nasema mchezaji hapa anajua sema kocha wangu anasema tu kweli. Jinsi alisema mbele ya watu wote ni kweli. Sinaliwaambia hapa, akaendelea hivi nitamtoa. Mwe mwenyewe mliniuliza kama anaendelea kufanya hivi mbaya utafanya, nikamwambia akaendelea vibaya namtoa. Makambo alisikia ile. Kocha akasema hivi, seke siko vizuri. Alibadilisha namna kuishi, namna kukula, ha? Poids de forme. Le poids de forme c'est quoi? Le poids de forme c'est la capacité de votre taille, urefu wako na kilo yako, kilogram. Aliona kama ilipita. Wakati aliona kama ilipita, sasa saa nyingine njoo kocha anasema hivi, siko vizuri. Alifanya namna gani? Akafanya kupunguza namna ya kula, kupunguza, akakonda. Leo Makambo anaweza fanya difference saa yote. Saa yote. Ile ya performance ya mimi hainishangazi hata kidogo, hata hainishangazi. Mimi na Makambo tokea Kongo. Makambo anapika triple tatu Mazembe wakati anacheza Lupopo. Sasa hapo utacheza na Ndanda, utacheza na nani, Makambo hawezi ingiza goli. Kama anakuwa mbaya ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe. Saa nyingine anafaa vitu vya ovyo, anakula ugali kila siku, windu, ananepa. Pia hauta na tukakosa bahati. Tukakosa bahati. Mungu anasaidia, kipindi ya pili tunawina. Kunaweza kuwa siku nyingine wanatuingiza goli na kipindi ya pili hatuwezi rudisha. Me ila kama wachezaji wanaenda na ile volonté, ile determination ya vile, nadhani kila mara ikakuwa vile ni kuna lazima tuingize, lazima tuingize. Bon, après matimu inaachana. Kuna timu nyingine inaweza kuwa na wasroika wa nguvu sana, wakisha waingiza goli mbele itakuwa problem kwa mwe kurudisha, sababu wakati mnatafuta kurudisha espace inakuwa sasa mingi kwenu, mkakuwa na wasroika wengine wazuri wanakapata ile espace, wanaweza kuingiza ya pili, wanaweza kuingiza ya tatu, unasikia? Mais ile iko nani kitu yenyewe tutatumika kwa mazoezi kwa kusema kama inafaa kila mara. Unaona situation ya hivi kwa mazoezi, mimi nafanya mazoezi na timu moja, nawaambia second half mwe mnaenda na goli mbili, mkarudisha na wapa zawadi. Tunatumika sana ile. Wanacheza mchezo mazoezi, tunatia sasa vile timu 6 kwa 6, timu 4. Nawaambia mwe mnavala yellow. Mbele ya kuanza mnaenda na handicap ya goli 2. Mkarudisha ile goli 2 mu miniti 10, Nawapa zawadi. Donc wachezaji wanaisha zoea, wanazoea ile nani, wanazoea ile namna ya kufanya